Lakini majamaa, maboy child, sababu mnasema hatuwatetei. Nionyeshe kesi moja ya boy child serious ambao boy child amemwagiwa acid ama amedungwa kisu ama amemwagiwa maji huku kwa stick mbele kwa sehemu nyeti, uone kama hatutaifanyia kazi. But wengi wenu, na sio wote, wengi ni parents, they understand, but kuna baadhi yetu we are becoming inciters. Sahi Opio is alone, ameenda kotini kwa doka alone, ako remand kwa police station, ataenda prison. Nyinyi mnapiga tu makofi. Tulisema the best solution ni kuondokea relationship kama haiwork. Kwani sisi tumeondokea relationships ngapi? Hata kama tuko na sisi ni family men, tumeondokea relationships ngapi ambazo haziwork na sisi hatuna uwezo ya kuchukua action ama ya kufanya vile tunataka kufanya, eh? Wewe kuwa incited, choma mtoto wenyewe na acid, jela utabaki peke yako. It is very wrong. Yeah. There is a way unaweza ondokea kitu ama kuaddress kitu, but hizi mambo za cheating they are there, ziko. Wacheni kudanganyana, ziko hata kwa families ziko. Ni vile mtu yako, hata wife yako, hata demu yako akicheat hawezi kubali wewe ujue, that will be the end of that relationship. Hata sisi wanaume we cheat, wacheni kudanganyana. Ma president wa dunia wana cheat, ma minister wana cheat, ama MP wana cheat, eh? Hakuna mtu wa cheat kwa hii dunia, but the minute that it is known, that will be the end of that relationship. Hata mamipango wa kando hawa, acheni kudanganywana, wana cheat every day. Hata sisi wanaume tuna cheat all the time, but tunaifanya secret. Kwa hivyo wacheni kufanya ati a big deal, kwani acheni hiyo ujinga ya ati incite watu. Hata ungechoma kabisa na acid, sasa ungechoma na acid akukufe, utakuwa na mada peke yako huko ndani, yeah. So tuachane mambo ya jamaa ya kuincitiana, sijui boy child. Lete boy kesi boy child uone vile tutanyorosha, ama dem aende afanye vile Mary Claire amefanyiwa, afanyie mwanaume. Mlete kesi kwa hiyo ofisi uone, yeah? Because law should not be applied selectively in this country. Hii mambo ingine sijui unapigia mtu makofi amepiga mtoto wenyewe, that is wrong. Hiyo haikuangi sawa. So unaona mimi nilienda kwa Kitengela wakati mtoto wangu alikosewa, eh? Kuna ile pain ya mzazi, na hiyo ndio pain wazazi wa Claire wako nayo saizi. Ako na wazazi, ako na mandugu kina Dan wale hata uliona wakikuwa hapa. Kwa hivyo tuachane na hiyo mambo ya kupigia watu makofi sasa ile wanafanya mambo mabaya. It is wrong. Kitu best ni kuondokea, kuacha mambo ya kuincite mtu, sababu kila mtu atakuwa responsible kwa action zake zile amechukua. Kwa hivyo majamaa, msisikie vibaya wakati tunapo sana sana kusaidia wamama, mademu, madada zetu, kwa sababu wao wanakuwa the most affected kwa hii mambo ya GBV. Ndio wanaume wanakuwa affected in some cases, but majority worldwide ni mademu wale wako affected na wamama. Kwa hivyo tusibebe hii kama chuki kama nini, it's an issue that needs to be addressed, na tukiaddress vizuri mambo itakuwa sawa. Kwa hivyo kama ni boy child pia umedhulumiwa, I repeat myself, bring that case uone, na ukuwe na proper evidence kama ile tuliona acid mtu alitumia kumwagiwa, CCTV footage zimechezwa, evidence is there. Hello, nataka kuongea punishment ya hiyo kotini, the law speaks for itself. So jamaa, tupendaneni, tuachane mambo ya ati kusema. Nataka kuna mademu nimeona wanasema ati Elvis Opio amefanya mzuri. So ingekuwa ni sister yako amemwagiwa acid na wewe ni demu, ungesikia jamani, mama yako ama ni auntie yako amemwagiwa acid, ungesikia namna gani? Yani kuwa na hiyo maneno, whether alikuwa ni SDA choir, ni mwanamke, yeah, they had a relationship, hatukatai, but kama haiwork unaachana naye, yeah. Mtu hata demu anazaa mtoto anakufa na anasahau. Ni nini hiyo huwezi sahau? Hata lazima mtoto wenyewe auawe ama no? That is wrong. Kesi mimi uletewa kama hii kesi ya Mary Claire nililetewa na watu wa Kibra. Haya, kuna kesi ingine pia GBV na ni mbaya sana, ile pale Ngei Huruma.
When she's still intubated, we can't say much.
What percent the burns?
We have 25.5%, then plus 10% inhalational.
Okay.
Eh?
The inhalational burns is always assumed to be 10%, but the physical one is 25.5.
Esther Nduko huyu ambaye sasa ako Kenyatta alichomwa na Victor Kitheka, eh? And in the process Victor really loved Esther. Esther alikuwa na watoto ambaye si wa Victor na walikuwa wanaishi pamoja, hata bathroom wanaenda pamoja, watoto wakipiga makofi, wakicheka, majirani wakiwaelewa. But siku moja tu Victor amekuja kwa nyumba akamkosa Esther. Ilikuwaje? Hmm? Hmm. Hmm.
Nikaenda juu kwa nyumba
Hmm. Hmm.
nikapata wife wangu.
Sister ya Esther Jane kuulizwa nani ameenda wapi, akadungwa kisu, she died on the spot. Victor kuingia ndani ya nyumba, Esther ametokezea, vita ikaanza, mbona unaniua? Majirani kuvunja, eh? Victor akawasha gas, ameua mtoto 7 years, baby Blessing, ameua mtoto 1.5 years, amemchoma, eh? Baby Shali. Our innocent angels wamekosea nini? Wamekosea nani? The sister Jane, now three deceased wako City Mortuary kwa sababu ya hasira ya mtu mmoja, yeah. Where are we heading? Kama unaua watoto wadogo, malaika, angels wa Mungu, yeah. Unaua sister ya mtu sababu eti ya love. It is wrong. We need to address these things. Kwa hivyo mimi naletewa kesi kama hii ya Ngei nimeletewa, eh? Na tumetafuta hizi family, kuna shida kubwa sana, but in my next video, sababu mimi napenda kufanya follow up na watu yangu, lazima tu handle these things. Nitakuwa nimeshajizoesha nikiwa kwa ofisi 4 a.m. hivyo, lazima tufanyie Wakenya kazi. So in my next videos nitakuja kwa hiyo episode ya sasa, hii story yote ya Esther, hii shida ya Huruma ya huko Ngei, na hizi ni kesi naletewa. Na mimi nikiletewa kesi na wananchi lazima nitafanya, sitaziwachilia, because there are those, I'm always for the oppressed. Kama sasa unaona huyu Elvis tunasikia ni officer wa NSIS. So me I thought he was using ofisi yake vibaya. Hata kama amelipa fees sijui miaka ngapi, it is normal. Si ulikuwa unakula mtoto wenyewe hiyo miaka yote? Si ulikuwa unamkula miaka yote, kwa ulikuwa unamkula bure? Yeah. So we should have our responsibilities. Mimi sita side ati na ati boy child kama sijaletewa makosa yake. Letewa makosa ya boy child nitaichapa. Vile? Unaona na repeat kila saa. Kwa hivyo tuache mambo mingi. Yeah. But there is a girl who is in pain sahii, sababu hata macho iko shida, sura imechomeka, eh. Na ange avoid, hata angeitana family, sababu alikuwa anajulikana na family, walikuwa wanajuana.